Kuna vitu ni kweli vya siri, sio lazima useme, lakini onyesha kwamba peke yako huwezi. Kwa sababu kama Biblia inasema waliko wawili watatu kwa jina langu, wewe utakuwaje peke yako? Ukitengeneza mazingira ya kuwa peke yako peke yako, yale yanamfanya shetani akupige kirahisi, lakini akuone kwamba una ndugu zako. Hata kama utaliambia kanisa zima, lakini usikose watu wawili watatu. Ndio maana mimi si tofauti na wachungaji wengi. Mimi mara kwa mara nikisafiri na watu wanaoniombea na watu wanaowatumia message. Maana kuna watu wanaona kama wewe ndio wa kuombea wenzao, kwa sababu naelewa siri ya nguvu ya maombi ya pamoja. Biblia inasema mmoja ataua elfu, wawili 10,000. Yaani ukiomba ukiwa peke yako ni maelfu, mkiwa wawili inaenda mara 10, sio mara mbili. Kwa hiyo mnavyokuwa watatu wenye nia moja, mradi tu muwe na nia moja, maana wakati mwingine unaweza mkaomba watatu, lakini mwingine ana mashaka na hayo unayotaka uombewe, si ndio? Kwa mfano wewe labda unasema nataka tuombe, lakini nataka nipate Land Cruiser gari. Mtu mwingine anaweza akaloga yale maombi, si ndio? Maana anakutazama wewe, yaani hatazami imani yako ya kile ulichojisikia moyoni. Yeye sasa anakuwa na mashaka kwamba sasa tunaomba nini, hakitatokea. Kwa hiyo hutakiwi uombe na watu kama hao. Ndio maana sasa kuna baadhi ya mambo hatutakiwi tushirikishe wote.